We watu wako walijulishwa? Ule mtu wako, wife yako na watu wa familia yako.
Wife wangu alijua na after kujua sasa yeye unaona ni fair na ako na watoto pale. Ilibidi tu nimwambie tu acha sababu nimefungwa, wacha tu ni survive. Nikastruggle hivyo mpaka wa leo.
So we uliuzwa?
Ah, hapana, nilikataa. Ilibidi nivumilie tu maisha ya jela.
Hauko hakufika bei.
Hapana. Hakufika. Na hata angefika singekubali.
So ilikuwa aje? Hebu ni explainie venye ilikuwa hiyo time. Like uliuzwa ukiwa remand ama uliuzwa after umefungwa?
After ukishafungwa. Ukiwa mfungwa ndio chakula ni mingi. Lakini sasa ukiwa mtu uko na tamaa na vitu kama sigara, viraiko hivyo, utakuta unatumiwa.
Mtu ako na tamaa. Unatumiwa.
No, itabidi inaanziaga remand. Ndio inakuja unakuwa mfungwa.
Oh. Okay.
Unaona? Sasa ukikubali unaona unajikuta mashakani.
Wewe mbona hukukubali?
Siwezi kubali sababu hiyo si utu.
Eh, kweli.
Na kenye kinilifanya nishikwe nikule hiyo shida, no sikuua nimeua. Nilikuwa tu njia tu moja ya kutafuta lishe. Unaona?
Kweli. So tuelezee venye sasa maisha yako imekuwa prison for those 6 years.
Kutoka nitoke prison.
Hapana, maisha yako imekuwaje sasa hizo miaka 6 zenye umekaa huko?
Maisha yangu
Tuelezee sasa kutoka siku ya kwanza mpaka ile siku ya mwisho venye ilikuwa sasa.
Mimi ile kitu naweza sema mahali kama jela, siwezi sema ni pahali pazuri. Kuzi wakati unaposhikwa siku moja, unajua unaweza kuwa umeharibu mambo yako ya mwaka mzima.
Eh, siku moja.
Siku moja hivi. Kwa sababu tuseme kwa mfano umeajiriwa na maybe unalipwa vizuri.
Yes.
Umefungwa hiyo miaka 6. Hiyo si obvious umepoteza kazi. Ukitoka jela before urudi ukuje tena uanze haswa kutafuta kazi, si unaona umeumia. Kwa hivyo mimi naweza sema jela si pahali pazuri. Cha pili, maisha ya jela inarudisha mtu nyuma. Ile jela inaelimisha mtu. No, ukitaka maisha mzuri usitake kuelimishwa na jela. Elimishwa na huko raia. Kwa hivyo naweza sema upande yangu mimi niliteseka nikiwa jela. Na after kuteseka nikiwa jela nilipoteza mambo mingi. Cause hata huyu bibi mwenye tulikuwa na yeye, ami after kutoka nilikuja tukakaa na yeye kwa muda kidogo. Ilibidi atoroke akaniachia watoto.
Akawacha watoto.
Akaniachia watoto.
Pia wale wake wawili.
Wote watoto, wote tulishikanisha wote, hakuna mtoto ya nje ama ya wote ni wangu. Sasa ile kitu kiliomo ninasema jela, mimi upande yangu sana jela inirudisha nyuma.
So we ulikuwa unafanya nini prison?
Prison. Prison ni kukaa, ama saa ingine mnasikia mnatumwa shamba kufyeka fyeka huko. Na ukiangalia hiyo si kazi yenye inakufaa. Kwa mimi ninazoea kufanya kazi na kula akili, kama tuseme ni kazi ya jua kali. Unaona jela huwezi enda ufanye hiyo kazi. Raia nikitoka hiyo ndio inanili.
Nakulisha.
Na sasa hata saa hii ile shida iliyomo capital sina. Na wakati iko nimekuwa nimejisimamia. Unaona? Kwa hivyo naweza sema nilirudi nyuma, jela si pahali pazuri.